Sasa wewe Yesu akija kulala na watu 12 atafuata nini kwako? Ndio maana unaona anakupita tu, usinipite Mwokozi utaimba sana lakini anakupita. Hata si wachungaji twendeni kawaida. Wewe ni kila nikija kukuombea ni mapepo. Hakuna msosi. Hata ukiniita saa 6 za usiku sitakwambia nina usingizi siku moja. Hii kama maisha yapo. Waadventista wa Sabato alivyoniangalia akasema, mbona wewe unafanana kama mchungaji? Nikamwambia ndiyo, mimi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na nilivyo hivi ninaenda kwenye makambi. Akaniambia kaa mchungaji, safari ndefu analipa 15,000. Nikakaa kwenye pikipiki na begi langu akaweka mbele, tukasafiri mpaka akanifikisha eneo la tukio. Tunafika, ninashuka, ninataka kushika wallet nimlipe. Kijana ananiambia, mchungaji, acha usifanye kitu, mimi hii pikipiki iliwekwa wakifu. Nikamwambia hivi, Yesu, siku nikikutana na wewe Yesu nitakubeba. Na mimi hapa nimembeba Yesu, wewe nenda salama, nitajuana naye atafidia safari yako. Nikamwambia kijana, tupige magoti nikuombee. Nikamwombea. Kati ya vijana ambao niliona huyo anaelewa Ukristo, naye nilimweka kwenye rekodi. Hata wewe nikuulize, hiyo pikipiki itakosa wateja? Hata tu kwa akili ya kawaida, kama imembeba Yesu. Wewe ya kwako ilishawahi kumbeba Yesu wapi? Vijana wako hapo wanalia, tuombeni wachungaji tupate mchumba. Hata kubeba mabegi ya wachungaji tu hajawahi, wanapeleka wenyewe hapo. Tabaki sana na huyo mume, utaombewa na nani sasa? Tusimame tuombe. Hey, Mzee Edward njoo uombe.